Awali ya yote nashukuru mwenyekiti wetu wa tawi la Mpira Pesa kwa kutualika na kuwa pamoja na wewe katika tawi hilo ili tutoe dukuduku zetu na tuwaambie ukweli wa Tanzania, washabiki na wanachama na duniani kote ambao wana mapenzi na Simba, ambao wana mapenzi na Simba.
Angalia kamera.
Leo mimi nimejitokeza kuwaweka wazi washabiki na wanachama duniani kote ambao wana mapenzi ya dhati na Simba. Mimi kwanza, kuna kundi la wahuni, wasaliti na wanayohujumu Simba, wanaoihujumu Simba ambao wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi, sio kwa kuitetea Simba. Hawana mapenzi yoyote na Simba, ni wasaliti tu ambao wana mkono mkubwa katika kuidondosha klabu ya Simba kuliko hao viongozi ambao tunalalamikia. Leo tumetokeza hapo, tunaeleza ule ukweli. Sisi tuna mapenzi ya dhati na tunaumia. Na unajua waandishi, kuna wengine wako wanyonge ambao ni wapenzi na washabiki wa Simba, lakini wanashindwa kuongea. Wanatutegemea watu kama sisi ambao tuwafikishie ujumbe, hawapati fursa hii. Kwa hiyo tunawatetea wanyonge pia ambao wanaipenda Simba yao kwa dhati na wanaumia, lakini kuna washenzi hao wengine ambao ni wasaliti wanaihujumu Simba yetu. Na wataja, kuna daktari anajiita daktari wa mchongo, kuna GB 64, kuna Mnandi na baadhi ya wengine. Yani hata nasikia aibu kuwataja, nasikia aibu, wasaliti wakubwa wa Simba. Sasa mimi leo naweka kila kitu wazi,
Lete baba, lete baba.
na kama jipu nalilipua.
Lete baba.
Mimi niliungwa kwenye grupu ya Simba Influencers Real. Nisikilizeni wa Tanzania na washabiki wa Simba duniani kote, huo ndio ukweli, na leo nauweka wazi mwenyekiti, nauweka wazi.
Mwaga baba, mwaga mwaga. Mwaga mwaga.
Nilivyojiungwa kwenye grupu ya Simba Influencers, nikaenda kwenye group information nione, je, kuna watu wangapi ambao wako kwenye hiyo grupu. Nikaona kuna wengine ni machawa kwenye grupu. Awali ya yote nikatuma message ya kwanza kwa huyu daktari wa mchongo, mnafiki mkubwa, kwamba wewe umeniunga kwenye grupu, lakini mimi nimenyoka. Mimi siko kama leo wewe utazungumza hicho, kesho utazungumza hicho kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Mimi siko hivyo. Hiyo message ya kwanza nikaituma kwenye group. Baadaye nikatuma message ya pili kwamba kwenye hiyo grupu nilivyoona kuna machawa, wakaanza kuniambia kwamba Muhindi, kwa nini unasema kuna machawa? Unajua kuwa machawa sio kwamba labda unalipiwa nauli au unapewa hela. Unaweza kuwa chawa ukatumika kwa kuidhoofisha Simba, au unatumika na upande wa pili.